Umepokeaje?
Naumia. Yaani naumia vibaya sana kwa sababu tukikaa huko mtaani sisi hatuna hela. Kwa mfano kama mimi biashara yangu, mimi nikifika pale Temeke hospitali sina hata kuiweka sura yangu, yani hamna mtu asenijua. Nafika nawatambia, nasema timu yangu nzuri nilipofikia, lakini mwisho wake sasa hivi kila siku tunadhalilika. Kwenye hatua ya nani tumeanza vibaya, tuna pointi 4, tunatukana. Leo tumekuja kwa wingi, tumejidai, tunaondoka tunajidai, tunakuja kudhaliliwa nyumbani. Sisi tunadhalilika. Tunajisikia vibaya, wao wanapata starehe, wanapata tuzo, wanapata nini, lakini sisi washabiki tunaumia. Bako kapata tuzo 5 kwa ajili yetu sisi washabiki uwanjani, lakini mwisho wa siku ile katuharibia wote, wao wametuharibia. Kocha tunamwambia fanya mabadilisho, hataki kubadilisha, na muda wa mwisho kama na 5 ndo atubadilishia wachezaji. Sasa tunaumia washabiki, sasa tunaumia. Tunamwomba Gomes sisi atubadilishie, tunaumia wachezaji. Washabiki sisi barabarani tunadhalilika. Mimi nimetoka nyumbani kwangu, biashara yangu nashindwa kufanya, ina maana mimi kesho sifanyi biashara. Nimewekea na mtu dau nyumbani kwangu na nini na kwa mtu 100,000. Alafu nakuja hapa mimi nafungwa tu. Yaani naumia mimi.
Kaka.
Yaani naumia. Shirikisho sio timu bwana. Sisi tulikuwa tunataka tuingie kwenye hatua makundi, tuendelee kama mwaka jana, tutoke hapa angalau robo finali. Sasa leo tunafikia hatua kudhalilika sisi washabiki wa Simba, tumekuja kibao, umetuombea, tumeingia wengi, hatujawaangusha sisi, hatuwaangushi. Tunapoteza hela zetu, tunapoteza muda wetu, tunakuja hapa lakini mwisho wake tunaumia. Tunadhalilika yani mimi naona tunadhalilika. Mimi kesho siingii kazini, siingizi kipato, wala nimefunga sijaingiza kipato, kesho siingizi kipato na nimetoa tena dau yani mtaani. Naumia yani. Sasa hapa tumempa Manara ya kuzungumza. Yaani tumempa sisi Manara ya kuzungumza kwamba sisi hatuna kitu juu yake yeye. Tumeumia yani.
Yaani Simba sasa ametolewa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.